Pamoja na maendeleo mbalimbali katika bara hili. Hebu kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo kwa sasa siku ya leo ni siku ya pili kwa kongamano la maseneta na magatuzi, mtazamaji, ambao anakutana katika kaunti hiyo. Kumbuka kwamba kama nilivyotaja ni kuwa kongamano hili limekuwa likifanyika katika kaunti ya Mombasa, lakini wakati huu liko katika kaunti ya Kisumu. Sasa hivi tunaungana naye mwanahabari mwenzangu Murimi Mwangi ambaye amekuwa akifuatilia kongamano hilo tangu siku ya jana na tufahamishe mengi zaidi. Murimi, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine tu kwa kuanzia siku ya jana, pengine ni masuala gani ambayo yaliweza kuzungumziwa na siku ya leo tunatarajia nini kutoka kwenye kongamano hilo?
Naam, shukran sana mwenzangu Nick. Leo ni siku ya pili ya kongamano la nne la mabunge ya magatuzi na pia bunge la seneti. Siku ya jana ilikuwa ni shughuli ya mafunguzi ya kipekee na kukawa na hotuba kutoka kwa viongozi tofauti kutoka kwa bunge la seneti ikiwemo pia wawakilishi wadi, lakini pia kukawa na hotuba kutoka kwa waziri wa masuala ya ugatuzi Eugene Wamalwa. Na mwaka huu maangazio mengi sana yamekuwa kuhusu uhuru wa mabunge ya kaunti na pia bunge la seneti kufanya kazi yake kupiga msasa utendakazi wa magatuzi ama serikali za magatuzi. Lakini kwa sasa wacha nizungumze naye seneta wa Bungoma Moses Wetangula aweze kutupa maoni yake tu kuhusiana na kongamano hili linapoingia siku ya pili, na pia ako na maandalizi ya kipekee ambayo atakuwa akifanya pale ndani. Pia ataweza kutufahamisha ni kipi ambacho atakuwa akizungumzia wakati akifika pale kwenye shughuli hii ambayo itakuwa ikifanyika sio mbali sana kutoka hapa. Shukrani sana kwa kuungana netu seneta. Umekuwa hapa kwa siku mbili sasa na umekuwa hapa siku ya jana, umesikiza hizo hotuba kutoka siku ya jana. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu ambayo yale yalisemwa siku ya jana?
Can I talk in English?
Oh, labda kwa Kiswahili najua utaweza kuzungumza.
Sawa sawa, tuko hapa Kisumu katika kongamano la macounty assemblies na Senate, tukiangalia vile ugatuzi unaendelea katika nchi yetu. Jana ilikuwa ufunguzi rasmi, na la kusikitisha ni kwamba rais na naibu wake hawakuonekana licha ya kwamba walikuwa kipaumbele katika ufunguzi na mkutano wa magavana uliokuwa Kirinyaga juzi. Nataka kuwahimiza rais na naibu wake na serikali kwa jumla watilie maanani na mkazo mambo ya ugatuzi kwa kuzingatia kwa kauli moja na kwa njia ambayo haionyeshi upendeleo masuala yanayohusu maassembly au mabunge ya counties na Senate na yale ya magavana. Hii ni kwa sababu county assemblies, mabunge ya county ina muhimu mkubwa sana katika ugatuzi, kwa sababu hayo ndiyo inashughulikia mambo ya kupegua na kukagua jinsi pesa zinatumika. Rais mwenyewe juzi amesema katika bunge kwamba tayari counties zimepata pesa trilioni 1.7. Hiyo ni pesa mingi sana, na tukiwa katika mkutano kama huu tunazingatia hasa masuala ya kupigana na ufisadi. Pesa mingi zinazoenda katika ugatuzi mara mingi zinatumiwa kwa njia isiyofaa na magavana wetu na wale wote ambao wanahusika. Kila wakati umeona Auditor General akitoa ripoti zake.
Na naona umezungumza kuhusu pesa. Nina swali seneta, maanake kumekuwa na malalamishi kutoka kwa mabunge tofauti kwamba ule mpango wa kugawa hizi rasilimali za umma, pesa za umma kufika kwa makaunti, kwamba huenda hautasaidia sana zile kaunti kutoka maeneo ya huko kaskazini mashariki.
Hiyo si kweli, kwa sababu ugatuzi unazingatia huduma kwa wananchi. Wananchi ni watu. Na jana nimeona Commission ya Revenue Allocation imetoa ripoti yake ambayo inaenda kujadiliwa na bunge ya Seneti na National Assembly. Hii ni awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ndio tulitumia katika nafasi ya Cheserem, tukawa na awamu ya pili kwa sababu lazima tuwe na awamu ya miaka tatu tatu. Hii ambayo imetolewa sasa na kamati ya kushughulikia ugawi wa pesa, mimi naona kama inafaa kwa sababu inazingatia wingi wa watu, inazingatia kazi ambazo zinatakikana kufanya hasa katika nyanza ya afya, ukulima, mambo ya mabarabara na huduma zote ambazo zinaenda kwa watu. Kwa hivyo wale ambao wanalalamika ni wachache, na hakuna jambo nzuri ambalo halitapingwa. Kila jambo likija likiwa geni, kuna wale wanapinga, kuna wale wanafurahia. Mimi katika seneti nitaungana na wengine kuhakikisha hii awamu ya tatu ya ugavi wa pesa ambayo Revenue Allocation Commission inaleta, tunaiunga mkono kwa sababu inaleta usawa, inaleta haki na itasaidia kuboresha maisha ya wananchi kwa kuzingatia mambo ya afya, mambo ya ukulima, kupunguza njaa na mambo ya kuleta mabarabara karibu na wananchi wapate huduma zinazotakikana.
Naam, shukran sana. Najua una hotuba unafaa kutoa pale ndani na pia tutaweza kuzungumza labda kwa taarifa zinazofuatia kuhusu yale ambayo utakuwa ukifanya pale ndani. Shukran sana Seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Na kwa umbali pia namuona aliyekuwa mwakilishi ama mbunge wa kike wa kaunti ya Meru Florence Kajuju. Siku hizi yuko katika ofisi ambayo inaitwa Ombudsman, na ni ofisi ambayo inashughulikia sana maswala ya kuangazia jinsi sheria inavyotumika kwa umma na pia umma kuweza kutoa malalamishi kuhusiana na maamuzi ya mahakama, jinsi sheria inavyotatuliwa na masuala yanayohusiana na sheria. Na tungetaka kujua sana hii afisi inashirikiana vipi na serikali za kaunti, maanake kongamano hili ni kuhusiana na magatuzi na jinsi bunge za kaunti na bunge la seneti linavyoweza kusaidia kupiga msasa serikali za kaunti.
Asante sana KTN News kwa kuja kutusikiza leo. Sisi kama ofisi ya Ombudsman, ile kazi ambayo imetuleta hapa leo ni kuangalia vile Commission on Revenue Allocation inapanga kupea pesa zile county governments, sababu tunajua ya kwamba tumeona governors wanapiga kelele kila wakati wakisema ya kwamba pesa ile haitoshi. Kwa hivyo sababu Commission on Revenue Allocation ilikuwa hapa, tunataka kujua ni pesa ngapi inaenda kwa wananchi, sababu kazi yetu ni kuangalia vile serikali za county na national zinasaidia mwananchi, zinamfanyia mwananchi kazi. Kwa hivyo tukijua ni pesa ngapi imeenda kwa counties, tutakuwa tunauliza governors na wale executives ile kazi mwananchi anafaa kufanyiwa anafanyiwa kivipi, na kama kuna ile huduma ambayo anafaa kupata na hajapata, sisi tutauliza kwa nini, na tutafuatilia yule mfanyikazi wa serikali kuhakikisha ya kwamba kazi imefanyika. Pia tunajua kuna sheria ilipitishwa ile ya access to information ambayo inasema ya kwamba kabla county government ama serikali ipitishe sheria yoyote ya mashinani ama ya huku juu serikali kuu, lazima mwananchi ajulishwe ni sheria gani inapitishwa.
Na najua umekuwa kwa hiyo ofisi kwa miezi kadhaa na kufikia sasa umepata malalamishi yoyote kutoka kwa umma, na labda ni hatua zipi umechukua iwapo hata ingawa kwamba mnawasikiza hawa wanapozungumza hapa, wananchi ndo wa kwanza ama wale ambao mnafaa kuwakilisha wakati mnavyochanganua hizi sheria na kuangazia jinsi ya kutatua wajua haya ama hizi tofauti ambazo huwa wakati mwingine, labda ni malalamishi yapi umepata kutoka kwa wananchi kufikia sasa yanayohusiana na masuala ya matumizi ya fedha kwenye serikali za kaunti?
Tumepata malalamishi kutoka kwa wananchi tena mingi sana, ambayo inatuelezea kwamba counties vile zinatumia pesa ya serikali haifai, sababu unaenda kama mahospitali unakuta ya kwamba badala wapate dawa, badala wapate matibabu, ile dawa ziko katika ile county. Na pia tumetembea kwa kaunti mbalimbali. Juzi nilikuwa Kitui tukiongea na watu wa Kitui vile wanaweza kusaidika katika serikali ile, kwa ile Kikotech ambayo serikali kuu pia inataka kupea kazi ya kutengeneza uniform za chiefs na assistant chiefs. Pia tumetembea hata Uasin Gishu na wametuambia ya kwamba wananchi za zingine hawajaelezwa ile kazi ambayo imeenda mashinani, kama ni mambo masuala ya afya, masuala ya kushughulikia barabara ama masuala ya agriculture. Kama sasa hivi tunaona kwamba wananchi hawana chakula ya kutosha. County imefanya kazi gani? Na ndio sisi tunauliza county governments waweze kuelezea mwananchi kwa kama vile sheria ya access to information inasema, waweze kujua ile kazi, ile huduma wanafaa kupata sio huduma ambayo ni favor kutoka kwa wale wamechaguliwa. It is a right Of the citizen kupata hiyo huduma. Kwa hivyo tukipata ile malalamishi, tunaenda tunaongea kama ni wale wa serikali kuu ama ni wale wa county, tunawaandikia barua na tunaongea na wale governors ama wale ambao hawafanyi kazi, tunaketi pamoja na tunahakikisha kwamba yule mwananchi amesaidika. Kama umefutwa kazi kwa njia ambayo sio halali, ni juu yetu kuhakikisha kwamba haki imepatikana kwa yule mwananchi, kama ni pesa yake amepatiwa, kama ni kurudishwa kazi amerudishwa, sababu hiyo ndio huduma ile serikali inafaa kumpatia.
Naam, labda nikuulize swali ambalo nimeweza kumuuliza seneta wa Bungoma pia Moses Wetangula. Siku ya jana tumemwona waziri wa ugatuzi ndiye aliyewakilisha ile hotuba ya rais. Kuna tetesi kwamba pia kinara wa upinzani Raila Odinga hatafika hapa, na pia kuna hofu kwamba naibu rais William Ruto hatafika hapa. Hivi kwani kongamano hili halina labda ule umuhimu kwa uongozi wa kitaifa? Manake tungetarajia wangefika hapa, manake tuliona kule Kirinyaga kwenye kongamano la magatuzi.
Swala hilo ni gumu kidogo, sababu sasa sikuweza kuwasiliana nao nijue kwa nini hawakufika, lakini vile waziri ambaye anahusika na mambo ya ugatuzi alikuja hapa, na nimeona governor kama Anyang' Nyong'o wa hapa Kisumu County alikuwa pale. Nimeona yule alikuwa amewakilisha waziri wa fedha alikuwa pale. Kwa hivyo ile masuala yote yale county assemblies walikuwa nazo, wanaitisha, wanasema ya kwamba wanataka car grant, wanasema pia wanataka ile sheria ya retirement iweze kupitishwa na Senate. Senate ndio inapitisha ile sheria ambayo inasaidia yule mfanyikazi ama mbunge anayefanya kazi kwa county. Kwa hivyo sasa hata kama rais angekuja ama asipokuja, ama yule kinara wa upinzani ama naibu wa rais, ile kitu ya maana ni kwamba ile mambo yote itawafikia. Ile mambo yote sisi kama wale commission tuko hapa, tutaenda tufuatilie, na ile kitu wanaomba kama ni kisheria hiyo watapata. Kwa hivyo sioni kama kuna shida hapo, hata tatizo hakuna.
Naam, shukran sana Florence Kajuju. Alikuwa mwakilishi wa kike ama mbunge wa kike kutoka kaunti ya Meru. Siku hizi yupo katika ofisi ya Ombudsman na ni ofisi ambayo hupokea malalamishi yanayohusiana na matumizi ama utekelezwaji wa sheria kwenye sekta tofauti za serikali ikiwemo serikali kuu na hata kwenye serikali za kaunti. Siku ya pili ya kongamano la magatuzi likileta pamoja wawakilishi wadi kutoka mabunge tofauti 47 na pia kutoka bunge la Seneti. Kwako Nick studioni.
Murimi Mwangi kutoka kaunti ya Kisumu. Bila shaka mtazamaji, Murimi pale anafuatilia taarifa hizo, ambalo ni kongamano linalofanyika wiki hii. Likikamilika basi atakuwa pale vilevile kuweza kutupasha mengi zaidi na pengine makubaliano ni mambo gani ambayo yameweza kujadiliwa kwenye kongamano hilo. Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo naomba nipate mapumziko tu, lakini kifupi nitakuwa narudi muda si mrefu niweze kupasha mengi zaidi ambayo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Usiende mbali.